Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Bruno. Namshukuru Mungu kwa kibali hiki cha pekee kusimama mbele yenu. Ninarudisha shukrani kwa matendo yake makuu aliyonitendea. Amenibariki tena mtoto wa tatu, namshukuru Mungu.
Wa kiume wa
Ni mtoto wa kike. Namshukuru sana Mungu pia kwa wokovu wake aliyopendezwa nao kuniokoa, kuniita nyumbani mwake na kunipanda na kuipanda familia yangu madhabahu hapa. Ninamshukuru kwa muda ambao ameniokoa mpaka hivi leo. Ninashukuru sana, maana ni mengi na ni mengi sana aliyoyatenda katika maisha yangu. Ninashukuru sana kwa ukuu wake na uweza wake anayoyafanya katika maisha yangu. Shukrani yangu nimeshaileta. Niliahidi nilipokanyaga madhabahu hapa kwamba maisha yangu, uponyaji na vyote vilivyokuwa vinanisumbua nimevikabidhi kwa Yesu. Toka nikanyage mahali hapa ninauona uso wa Bwana katika maisha yangu akitenda mambo ya ajabu sana, tena mambo ya kushangaza, ananishangaza hata mimi. Sikuwa hivi, sikuwa na mawazo kama haya, lakini nashukuru sana nilipokanyaga madhabahu hii. Kwa kweli Mungu wa hapa ninamshukuru sana. Shukrani yangu nimeileta. Niliahidi toka nikanyaga hapa mara ya kwanza, ule muujiza wa kwanza nilipoupata tu wa uponyaji, nikasema Baba, nitakutolea shukrani ya simenti mifuko miwili. Na leo namshukuru Mungu nimefanikishwa, ameniwezesha, nimeileta siku ya leo. Namshukuru sana Mungu. Pia nimshukuru kwa ajili ya mke wangu, amejifungua salama, maana watoto wawili aliokuwa na waliotangulia ambao wapo, kujifungua kwake ilikuwa kwamba anabeba mimba, lakini ule wakati wa ujauzito wake wa kipindi hicho cha kubeba mimba yake anakuwa anahangaika sana na tumbo linamsumbua. Tulikuwa tukihangaika, unaenda kwa waganga, unatumia dawa za vijijini, unaambiwa mtoto ana mizimu ya ukoo, mizimu ya nyumbani, mara mguu ukienda hospitalini wanakuambia mara mguu unaenda kwenye mguu wa mtoto unaingia kwenye mguu wa mamake. Lakini toka tukanyage hapa na huyu mtoto namshukuru sana Mungu kwa sababu amejifungua akiwa salama, amebeba ujauzito mpaka ile hali ya kujifungua, hakutokea tatizo lolote lile. Namshukuru sana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina yangu naitwa Anastasia Sylvester. Napenda kumshukuru Mungu nimejifungua mtoto wa kike.
Amina mama.
Bwana Yesu asifiwe. Na asalimu kwa jina la Yesu. Kwa jina naitwa Salome Enoch. Namshukuru Mungu kwa uponyaji alionipatia mtoto huyu. Usiku alikuwa amechemka. Nikaamka, ilikuwa ni mida ya saa 7. Nilipoamka ikabidi nimuombee. Nikamshika kichwa, tumbo alikuwa amechemka na kichwa. Nikawa nimemuombea. Nashukuru Mungu kwa kweli amefunguliwa. Huwa ni mtoto wa kakangu lakini anasumbuliwa na limonia. Na yupo mwingine tena mtoto wa mjomba na yeye anasumbuliwa na limonia.
Nini?
Limonia.
Limonia. Pneumonia sio limonia. Hayo majina ya kizungu yanasumbua sana. Hakuna ugonjwa unaitwa pneumonia sasa huko. Ni mapepo tu.
Amina, kwa wakati nakuja.
Yashapona sasa.
Amina, wakati nakuja yule mtoto wa mjomba ni mdogo, amenisumbua njiani, akawa ananiambia dada kifua kinauma, ikabidi nimbebe, nikawa nimembeba huyu na mwingine, nikamwambia ukifika kanisani naamini Mungu atakuponya. Nashukuru Mungu kwa hilo. Pia kingine na mimi amenifungua. Nimehangaika muda mrefu, yani ndoto za ajabu ajabu zilikuwa zinanisumbua, pepo kahaba alinisumbua, lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu nimefunguliwa, niko mzima. Namshukuru sana Mungu.
Amina.
Shalom, shalom. Kwa majina yangu naitwa Felix Paulo na nimeokoka na mpenda Yesu. Namshukuru Mungu sana kwa kuniweka hai mpaka leo.
Kwa kuwa kwa akili zangu singeweza kuwa hai mpaka leo. Mwaka huu nimepata changamoto nyingi, lakini namshukuru Mungu ameniokoa nazo zote. Mwezi wa 7 nilikuja hapa nikaokoka, na nilikuwa nasumbuliwa na maumivu ya mgongo sana. Nilikuwa nikilala napata shida, napata wakati mgumu sana. Nilikuwa natumia dawa ambazo kidonge kimoja kilikuwa kinauzwa shilingi 1000 na nilikuwa natumia dozi mara kwa mara. Lakini nilivyookoka tu hapa niliombewa na mtu wa Mungu. Siku hiyo nilivyoombewa tu nikawa nimepona mpaka leo, sisumbuliwi tena na mgongo. Na namshukuru Mungu pia, mwezi wa 11, mwezi wa 9 tarehe 11 nilipata ajali, nikawa nimevunjika mkono wangu wa kulia. Lakini namshukuru Mungu aliniokoa na mauti siku hiyo, ameniongezea siku za kuishi, nimeishi mpaka leo. Namshukuru Mungu sana kwa kuwa naamini bado mwaka wa kula mema ya nchi nitafika na nitakula mema ya nchi kwa kuwa nayaona yakinikaribia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jumapili ya tarehe 19 mtu wa Mungu alihubiri hapa, akatoa neno la unabii akasema kwamba naona kuna mtu mmoja ana shida ya pesa sana, mtu huyo asimame. Nikasimama, nilikuwa ni mimi, nilikuwa na shida ya 100,000. Namshukuru Mungu, ile shida yangu ya 100,000 imeisha bila kulipa ile pesa, imeisha kabisa. Na siku hiyo ya Jumapili nimetoka hapa Jumatatu, nikakutana na mtu njiani akaniambia njoo twende shambani. Akanipeleka shambani kwake. Akafika akaniambia hili shamba nimekupa mazao yote yaliyomo ni ya kwako, palilia uyachukue. Nimshangaa sana Mungu kwa kuwa nilikuwa najiuliza nitalimaje, mkono wangu unaniuma, nitalima vipi mwaka huu? Na nilikuwa nimeshajiandaa, nimetafuta mashamba, nimeandaa mbolea na mbegu kila kitu, lakini siwezi kulima kwa sababu mkono wangu unaniuma. Lakini namshukuru Mungu amenilimia. Sasa hivi nategemea kuvuna mazao, akivuna wengine na mimi navuna.
Amina.
Sio kwa akili zangu bali ni kwa akili za Mungu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi jina langu naitwa Cyprian Thomas. Hapa nilipo nilijaribu kubuni jinsi gani ambavyo vilema wale ambao wamesha katika miguu naweza kuwasaidia ili miguu angalau wanavyoenda wanarukaruka wapate sapoti ya kuweza kuwa wanaenda wanakanyaga. Na hayo yote nilifunguliwa nikiwa mahali hapa. Siku ya kwanza kabisa nilikuja nikafunguliwa juu ya hilo. Nilipoenda kujaribu nikakata tamaa. Lakini ilikuja tena siku nyingine, ilikuwa siku ya Alhamisi. Siku hiyo somo lilikuwa linahusu kujitambua. Mtu wa Mungu alikuwa anaelezea juu ya mtu jinsi alivyo, mtu mwenyewe na huu mwili, kwamba yule mtu ndo anayeumba vitu. Nilipotoka hapa nilienda kukitengeneza hicho kitu. Mimi mwenyewe sijui nilikitengenezaje. Na nilipokitengeneza watu walishangaa, lakini nilipowaambia wakasema, huyu ni mtoto wa Mwemezi atakuwa amechanganyikiwa. Watu wa kwa Mwemezi walishachanganyikiwa. Tena sasa tupe namba ya watu wa nyumbani kwenu ili angalau tuwaambie kwamba mmeshachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wananitukana, nikakata tamaa. Ila nimeshatengeneza nikaliweka ndani. Sasa hivi na miezi kama miwili. Baada ya wiki
Tulione sasa.
utaliona.
Wewe ulitoe sasa wakati unaelezea. Situeleze,
Bwana Yesu asifiwe.
litoe sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya wiki mbili baada ya wiki mbili zilizopita niliota kilema mmoja akiwa anatembea akiwa amevaa hili lijitu hili. Ndio nilipokuja hapa Jumapili nikakutana mtu wa Mungu anazungumzia kuhusu ujasiri, kwamba unaweza ukatengeneza kitu, na mimi nikagundua kumbe kile kitu nilichokitengeneza inawezekana ni cha maana, lakini nimeogopa ukileta mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kweli kwa akili zangu nisingeweza kukitengeneza. Na nilipokiweka ndani nilikuwa nazunguka mitaani kwa ajili ya kuwatafuta hao vilema. Nikimuona sehemu nikienda kumwangalia simuoni tena. Na nikijaribu labda nipate nafasi ya kukiboresha zaidi ili nikikileta hapa mkione cha kimeboreka vizuri, nakosa nafasi. Hata ndani ya hii wiki nilijaribu ili angalau nipate nafasi ya kukiboresha na kuwa na bananika. Imefika leo nikasikia sauti na naambia, ndugu yangu, hilo lijitu utalipeleka kweli mbele za watu, utalielezaje? Nikasema itakavyokuwa lazima nilipeleke, kwa sababu mtu wa Mungu alisema wangapi wako tayari kuleta vitu Nikanyosha mkono, ni lazima nilipeleke. Bwana Yesu asifiwe. Kitu hiki ukikiangalia unaweza ukajiuliza mtu anaweza kavaaje, lakini ukikitanua kinatanuka na ukikifunga tena kinafungika. Bwana Yesu asifiwe. Na uwezekano wa mtu akiwa amelivaa, uwezekano wa kukaa upo kama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asijali.
Mwana sayansi huyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu hiki mtu ana uwezekano wa kukivaa upo. Na nilishangaa ilipofika Alhamisi nilikutana na kilema mmoja hapo. Sasa nikawa najiuliza, ndani ya mwezi mzima nahangaika na watafuta mitaani, mbona sijakutana nao? Lakini nilipokubali kukileta mahali hapa ili nikizungumzie kwa nini nimekutana naye, na nikakubaliana naye juu ya kuja ili angalau nipate kumjaribia jinsi ambavyo anaweza kalivaa. Nikamwambia kama halitowezekana kulivaa, nitabuni jinsi ambavyo unaweza kulivaa. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu ni wa ajabu. Lakini nilikuwa naogopa sana jinsi ya kuleta hapa, nitaelezaje kwanza. Lakini namshangaa Mungu, hata wewe nikikupa huwezi kwenda kutengeneza, wala mimi sijui nilitengenezaje. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu anashangaza. Yawezekana wewe unaweza ukacheka kwamba huyu mtu vipi huyu, lakini kama huelewi huwezi kuelewa kweli. Ila kwa walionielewa Mungu awabariki.
Amina.
Maana hapa nikiangalia tuinyosha mikono wengi juu ya kuleta vitu, nadhani aliyeleta ni peke yangu. Na wewe kama umeleta, hii ni nafasi yako, utapata nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hii nafasi ukiipata usiichezee.
Hallelujah.
Hakuna muda mwingine utakapopata nafasi ya kuja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndo nafasi yenyewe. Na wewe ambaye haushuhudii, una kitu ambacho kinaweza kikamponya jirani yako ambaye ana ugonjwa, kwa nini ukae nacho? Njoo hapa, hii ndo nafasi yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki kwa wale ambao wamenielewa.
Amina. Amina. Labda niseme, mnaweza mkasimama, subiri. Mnaweza mkafikiri huyu kijana ni kichaa. Wanasayansi wote hakuna anayewaelewa. Mtu yeyote ambaye Mungu anataka amtumie kwa ajili ya kuleta suluhisho kwa watu, sio rahisi wakakuelewa. Ni mwanzo tu wa ubunifu. Na nilikuwa nasema watu wao wabunifu kwa ajili ya kuleta vitu vinavyoweza kusaidia maisha ya watu. Wewe unaona kama ametengeneza ubao, mwanzo wa kupata akili nyingine ya kubuni zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilipokuwa kwenye ile hafla ya wakina mama usiku, mama mmoja yule aliyekuwa rais wa wanawake akaniambia hivi, kwako humo kanisani kuna mama ameniambia anatengeneza maua haya ambayo ni halisi. Akanambia nimemwambia atengeneze ya plastiki, nimempa na pesa, sijui ni nani, mimi sijui. Angalia, mtu ni mgeni, ameelezewa juu ya jambo, akamwambia ili upate pesa usihangaike na haya, tengeneze ya plastiki kwa sababu yanabebeka, yanachukulika, yanahitaji vifaa vidogo, unaweza ukayafunga ukayasafirisha. Sasa tunataka watu ambao wanaweza kuwa na akili ya kubuni vitu ambavyo vinaweza vikauzika. Wachina hawamjui Yesu, lakini Mungu amewapa akili namna ya kuweza kuleta suluhisho kwenye maisha ya watu. Amen. Wangapi wanatakiwa kuwa wabunifu? Na hao watoto ambao wanasoma wanaimba imba hao wangekuwa ni wabunifu. Unabuni vitu unaviingiza kwenye soko. Amen. Hatutaki watu wanaokwenda mbinguni, tunataka watu wanaojenga nchi, uchumi wa nchi, uchumi wa familia zao, uchumi wa kanisa. Sawa sawa, tuwe na vitu. Naamini mwanangu utafanya zaidi. Na unaweza ukaja mimi nikakusaidia akili zaidi ya hiyo ulionayo.